Jamii ikawa na shida. Lakini wakati Abimeleki anafika mahali alijua, oh, kumbe huyu alikuwa mtumishi wa Mungu. Na tunaona Abrahamu anakuja kuombea huyu jamaa. Na Biblia inasema kwamba waliweza kuponya. Ndio sababu nakuambia siku ya leo mpendwa, maombi itakuponya. Unaweza kuwa wewe pia si physically, wewe si physically mgonjwa, lakini pengine hata hauna amani, hauna utulivu. Wakati unapoomba utapona, utapata amani, utapata utulivu katika maisha yako, utaweza kupona. Ambia jirani, maombi itakuponya.
Maombi itakuponya.
Hajasikia bado.
Maombi itakuponya.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So unapoomba maombi itafanya nini? Itakuponya. Inawezekana hata mtu amefanya kitu kwako, pengine unaona ni kama huna nguvu, unaona umeishiwa, lakini wakati unapoenda kwa magoti, utapona. Hautakuwa na wasiwasi, hautaanza kuonea huyo mtu mibaya, utapona kwa sababu ya maombi. Biblia inatuambia, so Abraham prayed unto God and God healed Abimelech. Mungu akaponya Abimeleki. Mungu ambaye aliponya Abimeleki pia anaweza kuponya wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So inawezekana wewe ni mgonjwa, omba, Mungu atakuponya. Sema amen.
Amen.
Jambo la pili ambalo maombi inaweza kufanya, maombi hukomesha mambo fulani. Haleluya. Kuna tabia fulani inaweza kuwa imeinuka katika maisha yetu. Kuna tabia fulani inaweza kuwa imeinuka hata kanisani. Wakati unaposema ninataka niende kwa magoti niombe mambo haya, maombi itakomesha mambo fulani katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Maombi. Pengine hapa mahali tunakaa mambo ya wizi vile tumesikia imekuwa. Wakati unapoinuka na kuomba, Mungu atakomesha wizi mahali hapa. Kwa sababu ya maombi. Tunaweza kuomba na Mungu anaweza kukomesha mambo fulani katika maisha yetu. Ninapoendelea, fungua Hesabu 11. So maombi hukomesha mambo fulani. Kuna tabia zinaweza kuinuka, hata watoto wetu wanaanza kuwa na tabia zingine ambazo pengine si nzuri. Unapoenda kwa magoti, unaomba, Mungu atakomesha mambo kama hayo katika maisha ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna miinuko fulani inaweza kuwa imeinuka hata ndani yako. Wakati unapoenda na unaambia Mungu, hii mambo ningependa Mungu nisaidie, Mungu atakomesha mambo hayo katika jina la Yesu. 11 verse 2 inasema,
Numbers 11 verse 2 inasema, the people cried out to Moses for help. He prayed to the Lord, and the fire died down.
haleluya. Tunaona pale kulikuwa na moto umewaka. Unajua hawa watu walikuwa wamekosea Mungu, walikuwa wamemuasi Mungu, lakini inafika mahali Mungu anaachilia hata moto. Biblia inatuambia watu wakamlilia Musa Na Mungu akasikia maombi yao, na moto ukafanya nini? Ukakoma. Unaona kile kinafanyika. So kuna moto ingine Mungu anaweza kuachilia. Ambia jirani kuna moto Mungu anaweza achilia.
Na moto Mungu anaweza kuachilia.
Na pia huyo Mungu ndiye anaweza kukomesha hiyo moto katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani yeye ndiye aliachilia moto. Na tena wakati wanalilia Mungu tusamee, Mungu wetu tusiwache, usituangamize. Tena huyo Mungu anafanya nini? Anazima huo moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ndio sababu nakuambia kwamba maombi hukomesha mambo fulani katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu zingine utakomesha kwa maombi. Usipokomesha kwa maombi zitaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna vitu zitakoma kwa sababu ya maombi. Pasipo maombi kuna vitu zitaendelea tu kuonekana. Kuna vitu zitaendelea kuonekana. Kwa hivyo tunahitaji tuombe ili tukomeshe vitu fulani katika maisha yetu, katika maeneo yetu. Tuombe tukomeshe mambo haya. Niliposoma mahali pale kwamba watu wakamlilia Mungu, wakaomba, wakasema Mungu tusamehe, tumekosa Mungu. Biblia inatuambia Mungu aliweza kukomesha ule moto, na ule moto ukamafanya nini? Ukakoma. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hayo ndiyo maombi, kile maombi inaweza fanya. So kuna vitu zingine mpendwa, usianze kulialia. Vitu kama hizo komesha kupitia kwa nini? Kwa maombi. Enda kwa maombi, Mungu atakomesha. Wacha kulalamika. Enda kwa maombi, Mungu atafanya kazi katika jina la Yesu. Jambo la tatu ambalo maombi itafanya, maombi itakukomboa kutokana na kifo. Itakukomboa. Unapokuwa mtu wa maombi, kifo inaweza kuwa nini? Kuna uharibifu, lakini unapoomba, maombi itakomesha kifo. Najua kuna mambo mabaya ambayo shetani amepanga katika maisha yako. Amekupangia kifo, amepanga uangamie, amepanga usiendelee. Unapokuwa mtu wa maombi, hayo maombi itaweza kukomesha, kukukomboa kutokana na nini? Na maafa, kutokana na kifo. Samueli wa kwanza 12. Yes, are we there? Yes, soma
Samueli wa kwanza
12:19.
12:19 inasema hivi. And they said to Samuel, "Please,
They said to Samuel, yes.
please, sir, pray to the Lord your God for us so that we won't die.
Yes.
We now realize that besides all our other sins, we have sinned by asking for a king."
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona watu wanaambia Samueli aombe wasikuje wakakufa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani Samueli anafanya nini? Samueli wanaambia Samueli awaombee. Walifika mahali wakaona kwamba wamekosa. Walifika mahali wakaona kwamba wamemkosea nani? Mungu. Na ndio sababu wanafika mahali wanasema Mungu, Samueli ambia Mungu asituangamize, tusikufe. Ndio sababu nimesema hao watu walielewa kwamba maombi inaweza kukomboa kutokana na nini? Na kifo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So maombi, hilo ndilo jambo la tatu ambalo maombi inaweza kufanya. Alafu jambo la mwisho ambalo nitakufundisha kuhusu kile maombi inaweza fanya, maombi itafanya dhambi yako isamehewe. Tuko na dhambi, tumetenda dhambi, tumetenda makosa. Ukikaa tu bila kuomba, bila kuambia Mungu akusamehe, hakuna vile utasamehewa. Unajua dhambi ni kizuizi cha maombi. So inawezekana ukae bila Mungu kushughulikia mambo yako kwa sababu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. So tunasema kwamba maombi, unapokuwa mtu wa maombi, maombi itafanya dhambi yako ifanye nini? Isamehewe. You will be forgiven kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Utasamehewa kwa sababu ya maombi. Mungu atakusamehe, utakuwa kiumbe kipya, utakubalika machoni pake Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kwa hivyo wapendwa, kitu ambacho ninataka nikaweze kuendelea kukuambia ni kwamba maombi itafanya kazi kubwa katika maisha yako. Tupende maombi, wacha kung'ang'ana. Kuwa Mkristo wa kuomba. Mkristo ambaye anaomba atashinda, atafaulu katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo wacha tumalizie pale na itakuwa vizuri.